Leo duniani baada ya hiki kizazi kuondoka, watu wanafundisha toba, watu wanafundisha habari za Bwana Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba mtu unaambiwa kwamba mpe Yesu Kristo maisha yako. Ina maana ukimkiri Bwana Yesu umeokoka. Nini maana yake? Kwamba ukiamini Bwana Yesu kwamba alikuja duniani akazaliwa bila baba, alafu akateswa, alafu akasulubiwa, alafu akafa, akazikwa, akafufuka. Ile damu yake iliyomwagika pale msalabani ilikukomboa wewe, na anarudi kuja kuhukumu ulimwengu na kutawala. Basi ukiamini hivi umeokoka, umeokoka, umekuwa saved, na wewe unazaliwa mara ya pili. Badala ya kuwa mwanadamu sasa unakuwa unaitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo baada ya hapo, hizi ndizo injili, habari za Roho Mtakatifu. Unaanza kufundishwa sasa, mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa aishije, anakuwa na pawa gani? Lakini katika kuyafundisha haya, wapendwa, hawafundishi ufalme wa Mungu, ni tofauti na haya. Kwa sababu gani? Yesu Kristo hakuja kuhubiri msalaba. Alipokuja katika ujumbe wake uliokuja, tutakuja kujifunza hapa. Yesu hakuhubiri msalaba. Yesu akuleta WOKOVU. Yesu, ukisoma Marko 1:14 mpaka 15, Yesu alikuja kuhubiri ufalme wa Mungu na alileta duniani ufalme wa Mungu kama ambavyo tunavyokuja kueleza na kufundisha. Ukisoma Isaya 9:6, ukisoma Danieli 7 ile 12 13, ukisoma habari, ukisoma ile kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 5, ukisoma maandiko yako mengi, ukisoma Luka 4:43, Yesu mwenyewe anaeleza kwamba sikuja hapa duniani isipokuwa kazi iliyonileta duniani ni habari za ufalme wa Mungu tu. Na hata alipokufa akafufuka kwa muda wa siku 40, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3, Yesu aliendelea kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Na mstari wa 6, wanafunzi wake walipofufuka ndani ya zile siku 40 wanamuuliza, huu ndio wakati wa kuirejeshea Israeli ufalme? Kwa hivyo ujumbe wa Yesu Kristo, mission ya Jesus Christ ilikuwa ni kuhusiana na kingdom of God. That's all. Lakini alivyoondoka, watu wakabaki wanahubiri WOKOVU, watu wakabaki wanahubiri toba. Ukimkiri Bwana Yesu kwamba ni Bwana, aliukomboa ulimwengu, alikukomboa na wewe from your nature of sin, basi wewe unakuwa umeokoka. Na ukiokoka maana yake nini? Ukisoma Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 ni kwamba unahamishwa kutoka katika nguvu za giza. Kwa hivyo tunamtegemea mtu ambaye ameokoka, amezaliwa mara ya pili, amefanyika kuwa mwana, anakuwa yeye ni mwana wa Mungu, tena sio mwanadamu. Kwa hivyo ni is a spirit guy. Huyu mtu anakuwa ni spirit. Mtu ambaye ni spirit siku zote hawezi kusumbuliwa na nguvu za giza kama maradhi, hawezi kusumbua na dhiki, hawezi kusumbua na kunyanyaswa, kwa sababu huyu mtu ni spirit, ni son of God. Sasa baada ya kuwa son of God, baada ya kuzaliwa mara ya pili, unahamishwa kwenda katika ufalme. Sasa watoto wa Mungu hawajawahi kukalia kiti cha enzi cha Daudi. Ufalme wa Mungu toka alivyoondoka Yesu Kristo haukuwahi kupatikana hapa duniani, physical kingdom, kama ambavyo Ufunuo 1:5 inavyosema kwamba Yesu Kristo ndiyo mfalme, kiongozi wa wafalme wa dunia. Ukisoma Isaya 9:6 anasema the government system will be upon his shoulder. So he is the king of this world, he is not the king of the world, of heaven or the world, of spiritual world. He is the physical kingdom. Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Mtumishi wa Mungu wa kweli aliyeitwa na Mungu, sasa hizi kazi yake ni kuhubiri mambo haya, sio mambo ya ishara na miujiza. Habari za ishara na miujiza ni one of the sign of the false prophet, kama alivyotueleza Yesu Kristo katika ile Injili ya Mathayo sura 24. Sasa achana na mambo ya ishara ishara haya na miujiza, kufuafufua watu. Hii ni one of the sign of false prophet. Lakini mtu wa kweli kabisa anayehubiri kutokana na mazingira, Yesu asema tujifunze kutokana na mti, kwa mtini mjifunze na hali ya mazingira yoko duniani.
Tunatakiwa saizi tuwe tunasikiliza habari njema za kuja kwa ufalme wa Mungu ili ziweze kutupa nini tunachotakiwa kupona na haya makorona na haya majanga ya asili, mafuriko yanayoendelea kuangamiza watu, matetesi ya vita ambayo tunasikia kila siku, mauchaguzi haya ambayo yanayohatarisha amani yetu. Yote haya tutakaposikiliza injili ya ufalme wa Mungu, basi tutakwenda vizuri.